Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu tena kwa darasa la kujifunza kinanda, namna ya kucheza kinanda. Karibu katika mtandao wa YouTube channel ya VAC Keys, VAC Keys, Vitus Chaniko, ili tuweze kupata mafundisho ya muziki wa kinanda, muziki wa kinanda. Bado hatua tunajifunza ni hatua ya kujifunza funguo za kinanda. Leo tutaenda na ufunguo wa E major. E major tumemaliza siku zilizopita ufunguo wa A major, sasa tunakwenda ufunguo wa E major. Ili kupata funguo zote ambazo ni major, lazima tuanzie na ufunguo wa C ambao ndio ufunguo wetu wa kuanzia. Ile ndio ufunguo wa kuanzia, inaitwa ufunguo C. Ufunguo C huwa hauna vibao vyeusi, huwa una vibao vyeupe tu, lakini unaweza kuwa na vibao vyeusi kutegemeana na aina ya kodi unazozipiga, lakini ule ndio mwongozo wa funguo nyingine. Funguo C unapoanzia ndio mwanzo wa funguo zingine zinapotengenezwa, unapopiga do re mi fa sol la ti do kwenda ufunguo mwingine. Kwa hiyo sasa kwa leo tutajifunza ufunguo mwingine mzuri kweli, ufunguo wa E ambao ni una nyimbo, wametungia nyimbo nzuri sana kwenye ufunguo wa E. Tutaupataje ufunguo wa E? Tujikumbushe ufunguo wa C. Ufunguo wa C unapatikana kwenye vibao vingapi? Viwili kushoto. Kwa hiyo ufunguo wa C, kwa hiyo hii ndio kwa C D E F G A B C. Kwa hiyo ufunguo wa E ni huu hapa, do C D E upo mbele ya vyeusi vingapi? Viwili. Kulia kwa vyeusi viwili. Huo ndio ufunguo E. Unaona? Huo ndio ufunguo E. Huo ndio ufunguo E. Unaweza kuona jinsi ulivyo mzuri ufunguo hii kwa kuimbia nyimbo. Kwa hiyo nashauriwa wapiga vinanda, wacheza vinanda na watu wanaojifunza vinanda kujua funguo za kinanda zote ili kuendana na nyimbo ambazo zinakuwa zimetungwa na watunzi mbalimbali kutegemeana na namna ambavyo wameamua ufunguo kwamba ametungia ufunguo gani. Baada ya kujua kutambua ufunguo wa E, tunakwenda sasa kuzitambua zile noti zake zilipo ambazo ni do re mi fa sol la ti do mpaka do do ti la so fa mi re do, tuzijue. Kwa hiyo E ukisha ifahamu hii hapa D E. Kwa hiyo unakuja E kama kawaida ya kidole cha kushoto, mkono wa kushoto vile vile lazima uende hatua kwanza. Ukishaijua nota ya kuanzia ambayo ndio do, ambayo ndio hiyo hiyo E, E inageuka kuwa do, ambayo ndio ufunguo wa do. Kwa hiyo do iko hapa. Kuna uzitambue nusu toni, noti ambazo utapiga nusu hatua ziko jirani. Kwanza itakuwa ni do ti do ti do ti, alafu do na ti ni nusu hatua, ziko karibu. Hiyo ndo nusu hatua. Baada ya hapo, ukishatambua hii nusu hatua, unakwenda hatua moja ugundue hapo kwenye ufunguo hii hapa. Ukija hapa, hii sio hatua. Ukija hapa ukaja karibu hatua, maana umeruka kibao kimoja. Hii ndo re. Kwa hii do ti, kwa hiyo do re do re. Uzitambue namna hiyo. Kisha zitambua kama re iko hiyo, unatafuta tena hatua nyingine, tutapata E. Utapata mi ya ufunguo wa E ambayo ndo hii hapa. Hii ni E do. Kwa nini mi imekuwa hii hapa? Tumepata hatua, tumeambiwa Hatua iko tu kwenye do ti, alafu baada ya do ti unakuja hatua, unaruka kibao ndio utapata re. Baada ya hapo unaruka kibao unakuja hapa ndiyo mi. Kwa hiyo vyeusi, kwa hiyo re na mi ni vyeusi. Baada ya hapo kuna nusu hatua tena, utakuja mi na fa ni nusu hatua, mi na fa ni nusu hatua katika funguo hizi za meja, ukiondoa ufunguo wa C. Nyingine zote zinakuwa na nusu hatua ambayo inakupa mi fa ziko karibu na do ti ziko nusu hatua. Zingine zote unazipata kwa kuruka kibao kimoja kimoja hatua. Kwa mfano turuka kibao hapa nusu hatua, kwa sababu umetoka hapo umeshuka tu. Hii ni fa. Kwa hiyo unaona mi fa so, tumeruka cheusi, kwa ni hatua. So hii hapa tunaruka tena hatua, tunakuja la, tunaruka tena hatua, tunakuja ti, kama nilivyokuambia do ti na la do ti, alafu hatua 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 hatua, nusu hatua hatua hatua, nusu hatua. Kwani bila shaka umezitambua na kulia kwa unakwenda na unarudi. Kwa hiyo unaweza ukapiga namna hiyo au ukaamua ukapiga huku E do do ambayo ni ufunguo wa E do yake, alafu ukaja huku ukapiga mi hapa ukaenda, unaona ukaenda. Kwa hiyo unaweza ukachezea funguo kadiri unapopiga E na ukaja ukapiga mi, unakwenda vizuri mpaka mwisho. Na unaweza uka interchange ukabadilisha huku ukapiga juu ukapiga nipe, alafu huku ukapiga E. Huu ni ufunguo kuendelea kutambua ufunguo wa E. Kwa hiyo ni namna ya kutambua ufunguo na kutambua noti zinavyokaa kwenye ufunguo E. Na ukishafika mwisho unatua kwa vidole vitatu, ambacho nikwambia unatuaje. Kidole kimoja kinashika do, kingine kinashika mi, kingine kinashika so. Ndio namna ya kutua E, do, mi, namna hiyo, namna hiyo. Na vidole vinavyoshika nikwambia, kidole namba 5, namba 3, namba 1, namba 1, namba 3.
Meja. Ndugu mtazamaji wa YouTube channel, karibu tena kipindi kijacho ambacho tutajifunza ufunguo utakaofuata, na baada ya kumaliza funguo zote za meja nitakuja kukufundisha kodi. Baada ya tutahamia kwenye funguo nyingine ambazo ni funguo ambazo zinaitwa minor, au flat, nazo tutajifunza. Lakini kabla kwenda kwa flat, baadaye nitakufundisha kwanza hizi za meja. Ndugu mtazamaji, karibu sana na kushukuru kwa utazamaji. Bye bye.